With increasing poverty among Maasai community, many parents are still marrying off their daughters at an early age, denying them a chance to get the education. Such is the story of a young girl in Taita Taveta County who escaped from her parents' home and is now looking for assistance to continue with her education.
This is Maungu village within Taita Taveta County, where many girls are married off before the age of 14 years. It is in this homestead that one night 13-year-old Susan Neserian escaped from after her parents wanted to marry her off to an old man.
Nimekuwa nikikaa hapa Maungu like about 2 years. Ila na masomo at long last takuja kuwasaidia waone kuwa sikuwa nataka kusoma nisaidike mimi mwenyewe, nilikuwa nataka nisome pia niwasaidie.
Susan managed to get in touch with the chief and Voi District Education Officer and was later taken to St. Jude Academy, where she completed her primary school exam and managed to score 245 marks. However, Susan has never gone back to her parents' home.
Nilipomaliza shule, nilipomwambia kama anaweza kufika nyumbani kwao, maybe akae alale, akae na wazazi wake, akakataa, akasema mimi nikienda huko kitu nitafanyiwa ni kuozwa, na mimi singependa kuozwa, ningependa kuendelea na masomo yangu.
When asked about the incident, her father admitted that at the time, indeed he wanted to marry her off, but it was due to poverty.
Mzazi anafikiria msichana anaenda vizuri, lakini sasa akifika kama hiyo kidato cha kwanza cha pili, sina nguvu ya kuweza kumsomesha. Sasa ni heri hata amue tu kwamba msichana wangu nitamuoza, lakini kwa vile tumeona kwamba ameamua kabisa yeye na moyo wake kwamba anataka kusoma, ndiposa tumewachia majukumu serikali wang'ang'ane. Hata hivyo serikali saa hiyo wakituambia kwamba bado wako pamoja nasi tusaidiane, tunataka mtoto msichana asome.
Many parents like Neserians are blinded by the lucrative bride price of cattle, which increases their wealth or saves them from poverty. Maasai culture calls for the man who wants to marry a girl to start paying the girl's father with cattle once he has identified the girl and booked her. Also, the parents look at early marriage as a relief of the economic burden of supporting their daughters. Susan Neserian is now calling for anyone who's able to assist her continue with her studies in order to join Form 1 for her secondary school education. Najma Ismail, KTN.